Baba, katika jina la Yesu tunalinua jina lako, tunalibariki kwa namna ulivyo mwaminifu na Mungu mwema. Tazama, ni muda mzuri ambao tunakwenda kusikia neno lako la uzima. Tuinue Mfalme, nenda ukanene na kila mmoja wetu sawa sawa na makusudi yako. Ninavunja na kuharibu kila roho zinazotutenga mbali na kulisikia neno lako. Tufungue masikio yetu ya rohoni tupate kukusikia Mtakatifu. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niombe wahudumu wa ibada msiache mtu nje. Tunaelewana? Yaani msiache mtu nje. Kama ana dharura mumruhusu aende akaimalize hiyo dharura nyumbani. Msiache mtoto yeyote nje tafadhali. Tafadhali. Watakatifu, tunarudia kutafakari upya neno hili na tunalirudia kwa makusudi, na inaomba utusikilize vizuri na utuelewe kwamba tunarudia kwa makusudi, na lengo ninatamani ujifahamu na uelewe eneo lako. Leo ni siku ya mama duniani. Mwezi wa tatu tulikuwa na siku ya wanawake duniani. Tunataka kuunganisha hiki kitu leo, na ili tuunganishe, tutakurudishia kila ambacho tulijifunza mwezi wa tatu, alafu tutaunganisha na kila ambacho tutajifunza leo. Ninaomba nimkaribishe Agnes Jewe ambaye alikuwa mhubiri kwenye wiki hilo la wanawake duniani aweze kutupitisha mwezi wa tatu tulijifunza nini, na baadaye tutakuunganishia nini tunajifunza leo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mikono yetu jamani, uhuru wa Yesu. Amina, asante. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kupata tena nafasi hii ya kusimama mbele zake na mbele yenu, na kama vile ambavyo mchungaji ametangulia kusema, basi niende tu moja kwa moja katika neno letu ambalo tulilitumia mwezi wa tatu ile tarehe 9, lakini tulianza tarehe 8 na hatimaye ile tarehe 9 tulihitimisha. Tulikuwa na neno kutoka Zaburi kama tulivyosomewa na kiongozi wa ibada, ile Zaburi 139 mstari wa 14. Hili ni neno kuu ambalo tulilitumia na ni neno ambalo lilitumika duniani kote, maana ilikuwa ni siku ya maombi ya wanawake duniani. Neno letu lilikuwa linasema, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na tena ya kutisha. Hili ndilo neno ambalo tulisimamia siku ile, na tukatangulia kusema ya kwamba mtunzi wa Zaburi anatuonyesha ya kuwa hakuna kitu ambacho Mungu hakijui katikati ya maisha yetu. Ukisoma hiyo Zaburi sasa sura ile ya 139 mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho, Utapata hiki ambacho nakisema ya kwamba Mungu, hakuna kitu ambacho Mungu wetu hakijui katikati ya maisha yetu. Na hili ni jambo ambalo linampa mwandishi wa Zaburi matumaini na faraja, kupelekea yeye kupata fursa ya kujieleza. Ukiisoma Zaburi yote hiyo, mistari yote, utaona vile ambavyo mtumishi wa Mungu amejieleza. Na katika kujieleza kwake, mimi nilisema siku ile nilipata wazo kuu kutoka katika hilo neno kuu. Wazo ambalo linasema umuhimu wa kujifanyia tathmini. Umuhimu wa kujifanyia tathmini. Nilisema hivyo baada ya kusoma ile mistari, mimi nilipata wazo hilo. Nikasema umuhimu wa kujifanyia tathmini humpa mtu au Mkristo fursa au nafasi ya kutambua haya yafuatayo. La kwanza ilikuwa ni kwamba mtu huyu ana nafasi kubwa ya kujitathmini kuwa yeye alitoka wapi. Usisahau neno kuu letu, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Sasa tukiwa katika wazo kuu na kipengele hiki cha umuhimu wa kujifanyia tathmini, mtu huyu anaanza kwa kujitathmini kwamba alitoka wapi. Leo hatutasoma ile mistari kwa sababu pia tulisoma sana. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 hadi ule wa 28 ukisoma utaona. Lakini pia katika Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza, wa 7 hadi wa 9, na Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 5. Hii mistari tuliisoma vizuri sana. Kwa mtu anayejitathmini daima hujitathmini kwa kutambua ya kuwa yeye ametoka wapi. Lakini tukasema mtu anayejitathmini hutambua uweza na mamlaka ya Mungu. Uweza na mamlaka ya Mungu. Narudi huko kwenye ile Zaburi yetu. Ukisoma mistari yote ile utaona vile ambavyo mtumishi wa Mungu amejieleza. Lakini tukaangalia na kusoma Zaburi 62 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa wale mnaoandika tafadhali naomba tu uandike kwa marudio, utaenda ukasome tena. Lakini Zaburi sura ya 89 mstari wa kwanza hadi wa 16. Kutambua uweza na mamlaka ya Mungu. Lakini tukaenda kwa kipengele kingine ya kwamba mtu huyu anayejifanyia tathmini hutambua thamani yake. Thamani yake, thamani yangu, upekee wako, upekee wangu, umaana wangu. Kukawa na visehemu vidogo vidogo katika kujifanyia tathmini. Mtu huyu hujithamini. Utajithamini. Ukiitambua thamani yako utajithamini. Lakini utajiheshimu, utajitunza na kujijali, pia kuzingatia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Katika kujifanyia tathmini pia utatunza wokovu wako, kwani uligharimu maisha ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Amen. Lakini pia tukasema utaamini na kuwa na imani na Mungu. Ukirudi kwenye ile Zaburi, haya yote ninayoyazungumza hapa, utapata hilo wazo kuu. Utaamini na kuwa na imani na Mungu. Zaburi 139 hiyo mstari wa 23 hadi wa 24, lakini Zaburi 27 mstari ule wa kwanza.
Mtu anayejifanyia tathmini hujikubali. Hujikubali, mimi ni mwanamke, mimi ni mwanamme, mimi ni mama, mimi ni baba. Maana mama hawezi kuwepo bila baba kuwepo. Utajikubali. Lakini utajikubali na madhaifu yako yote, changamoto zako zote utajikubali. Utajikubali kwa mazuri yako, maana ni wewe unayejifanyia tathmini, hayupo mwingine wa kukufanyia tathmini ya maisha yako. Yaliyo mazuri utayaona kwako, yaliyo madhaifu utayaona, na nini ambacho unatakiwa kuyafanyia kazi katika swala la kujitathmini. Narudi huko kwamba ukisoma hiyo Zaburi 139 mistari yote utaona hiki ambacho nakiongea hapa. Swala la kujikubali, watumishi wa Mungu. Wakati mwingine tunapata hata kigugumizi kusema, unashindwa kusema maana mbele yako unaona giza. Huoni kitu ambacho kinaweza kikaleta ushuhuda. Lakini ukiangalia huko mbele unaona vizuri kwa sababu una ushuhuda. Na ndio hiki ambacho mtumishi wa Mungu alikiandika katika Zaburi hii. Kujikubali. Zaburi 65 mstari wa 5 tulisoma siku ile vizuri sana, lakini Zaburi 139 hiyo hiyo mstari wa 4 na wa 14. Katika kuendelea kujitathmini utauona ulinzi wa Mungu, uweza wake, upendo wake. Katika kuona ulinzi wa Mungu katika maisha yako wakati unajitathmini, utauona uweza wa Mungu, na hii iko katika mstari ule wa kwanza hadi wa 13 katika hiyo Zaburi yetu ya 139. Lakini utauona upendo wa Mungu ni katika ule mstari wa 16 hadi ule wa 17. Niliwaambia siku moja hapa, nilipozama ziwani na wakati nikimshukuru Mungu, nilisema hivi, mimi sijui kuogelea hata leo, na hata huko kabla ya kuzama mimi nilikuwa sijui kuogelea. Lakini nilitokaje mle ziwani jamani? Niliumbwa kwa jinsi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba wanaozama wakiondoka hapo duniani ndio ni mpango wa Mungu, si ndio hivyo? Lakini mimi kwa nafasi hii napaswa kuendelea kumshukuru Mungu. Kumbe ilikuwepo siku tena leo ya kusimama mbele zenu na mbele ya Mungu ili niweze kusema habari za kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha. Niliuona uwezo wa Mungu, niliuona upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu anayeendelea kujitathmini, kujifanyia tathmini, huziona fadhili za Bwana, huruma na uaminifu wake. Kuziona fadhili za Bwana, huruma na uaminifu wake. Hii ni katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasoma huu mstari. Aliyefika tafadhali, na hata kichwani tu mtu anaweza akasema, lakini ni vizuri tusome. Yohana Mtakatifu ile Injili sura ya 3 mstari wa 16. Kuziona fadhili za Bwana, huruma na uaminifu wake. Nani amefika? Hatuna Biblia. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Amina.
Bali awe na uzima wa milele.
Naomba urudie tena.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amina, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, katika somo la sayansi sisi wanadamu pamoja na wanyama tuko kwenye kundi hili, ni wanyama. Lakini hebu tazama ule utofauti sasa, ule utofauti. Mimi ni mwanadamu ambaye ninajitambua, Tunaweza tukawasiliana, yawezekana wanyama wanawasiliana pia, lakini sisi kwa nafasi tuliopewa na Mungu na kwa vile alivyotuumba kwa jinsi ya ajabu, wote hapa sijasema mwanamke wala mwanamme, wote jinsi tulivyoumbwa, tumeumbwa kwa namna ya ajabu ya kutisha. Wanawake kama hivyo tulivyo, wanaume kama hivi tulivyo. Lakini wamama kwa nafasi kwa sifa ya kuitwa mama, wa baba kwa nafasi kwa sifa ya kuitwa baba. Tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Na wakati walipokuwa wanasema mama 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 mpaka leba huko, nikawa na tafakari hapo kwamba hawezi kwenda leba kama baba hayupo. Si ndio hivyo watumishi wa Mungu? Hawezi kwenda leba. Ni Mariamu tu peke yake alienda leba, lakini bila baba, ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Si ndio hivyo? Lakini baba una nafasi yako, mama ana nafasi yake, ila tu katika ule utekelezaji sasa wa kuitwa mama, ile mama halisi ya maumivu. Na wanawake wenzangu, naomba niwaambie, tuna nafasi kubwa sana sisi ya kufanya hata ule mmomonyoko wa maadili, sijui vitu gani, yani yote yale. Sasa hivi nikasikitika siku moja, baba mmoja, tena sio baba, ni kijana tu, amepelekewa mtoto, kapelekewa mtoto wako huyu hapa, halafu anashindwa namna ya kumlea, anamchukua anamkatakata vipande vipande, alafu anamtupia chooni. Mimi niliona kwenye simu. Labda kuna taarifa nyingine huwa za uongo jamani, za humu eti ni za kutuumiza tu. Basi mimi niliumia na hilo. Sasa tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Na ninapotamka hili ni wakati ule ambapo mtu anajifanyia tathmini kwa pointi nilizozitaja mahali hapa. Na ninapokuwa nimemalizia ule mstari kile kipengele cha mwisho ni kipengele cha 7, tunaangalia kuhusu ile Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Mungu alivyoupenda ulimwengu, alikuwa na sababu ya kuturudia tena wakati kulikuwa na uharibifu huko. Wenzetu waliharibu katika bustani ya Eden, wamepewa maagizo, wameelekezwa, lakini matokeo yake wakaharibu. Mungu kwa sababu ya vile alivyotuumba, aliamua kurudisha mahusiano yetu sisi na yeye, lakini yetu sisi kwa sisi. Aliamua kurudisha mahusiano, kuziona fadhili za Bwana, huruma na uaminifu wake, kamtoa mwanao Yesu Kristo, ili kwa kumwamini yeye na kuamini ya kwamba kweli Mungu hiki amekifanya kwa ajili yangu, nizione hizo fadhili zake, lakini nione huruma na uaminifu wake, niyaone matendo makuu aliyoyafanya ya kurudisha mahusiano. Tuna sababu jamani ya kutojiheshimu. Tuna sababu ya kutokujitambua sisi wanawake, wanaume. Mama, Mungu akubariki. Asante sana mama. Barikiwe. Mungu wetu atusaidie sana watumishi wa Mungu. Ile mistari ya mwisho kwenye hii Zaburi, karibu na mwisho, mtumishi wa Mungu anamuuliza Mungu, anasema, Baba, hivi nikiwachukia wanaonichukia nitakosea? Nikiwachukia ambao ni maadui zako nitakosea? Yaani hivi ana tafakari. Hakuumbwa peke yake kwa jinsi ya ajabu, wako na wengine. Anamuuliza Mungu swali gumu kabisa ambalo sisi hatuwezi kuuliza, zaidi ya kusengenyana na kubezana na kuumizana. Unaumizwa, unatamani waone wenzio wakati ule umeingia katika changamoto, huwaoni, wako wanasemea nje. Lakini mtumishi wa Mungu, mwandishi wa Zaburi anasema, nikiwachukia wanaokuudhi, wanaotenda maovu, nitakosea? Na huu ndio upendo wa Mungu ambao aliona madhaifu yetu akamleta mwanaye, ili pale ambapo tunaona hilo kwa kina tunaamua kumwamini yeye. Nilisema kipengele kimoja ni kutunza wokovu. Tutatunzaje wokovu wakati ule tuko njia panda, uko huku, uko huko? Si wahukumu watumishi wa Mungu, lakini tu kwamba kila mmoja wetu una sababu ya kuendelea kujitathmini.
Mwandishi wa Zaburi anamalizia kwa kujimwaga na kujieleza tena. Ile mistari ya mwisho naomba tusome alafu tumalizie hapo. Ile ya mwisho katika hiyo Zaburi ya 139.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
E Mungu, unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Amina, asante sana baba. Bwana Yesu asifiwe. Tumeyasikia hayo maneno na najua na Biblia umesoma. Pamoja ameeleza sifa zote za Mungu mstari wa kwanza mpaka ule wa 13, anamalizia na wa 14 kwa neno letu kuu. Halafu anaona haitoshi, anarudi kwa kumalizia kusema, e Mungu nichunguze. Pamoja na kusema Baba nikiwachukia hawa, lakini bado anasema ya kwamba mimi natamani hata ungewaondoa kabisa duniani. Lakini bado anajiona hata yeye kuwa na mapungufu. Unichunguze Baba, unione. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu kutambua ya kuwa sisi tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu, lakini pia kujifanyia tathmini. Unapojifanyia tathmini, kumbuka yuko Kristo aliyetufia msalabani ili sisi tupate ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki watumishi wa Mungu.
Nikuwekee kiunganishi hiki. Baada ya kujitathmini, mimi ninaomba uliyekuwa unasoma, hebu tusomee ule mstari wa 13 wa hiyo Zaburi. Unasemaje? Zaburi hiyo ya 139 mstari wa 13 unasemaje?
Neno la Mungu linasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu,
Maana wewe ndiye uliyeyafanya maisha yangu yawepo. Aliyafanyaje?
uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Uliniumba tumboni mwa mama yangu. Bwana asifiwe. Inaomba niunganishe kitu kidogo hapa na mambo ya leo. Nikusihi mpendwa, epuka kuumiza maisha ya mtu, maana alizaliwa katika mazingira ya maumivu. Naomba nirudie. Epuka kuumiza maisha ya mtu, maana alizaliwa katika mazingira ya nini? Ya maumivu. Naomba nikuonyeshe kidogo tu na baadaye tuhitimishe ili unielewe. Katika taifa la Israeli mpaka leo tunavyoongea kuna makabila mawili tu yaliyobaki. Kabila la Yuda na kabila la Benjamin ndio makabila yaliyoko sasa hivi. Lakini napenda nizungumzie upande wa Benjamin ili unielewe kwamba haipo sababu ya kumuumiza mtu. Tunatoka kwenye mazingira magumu sana ambako ndiko Mungu anatutengeneza, sio kwa bahati mbaya, ambako ndiko Mungu anafanya nini? Anatutengeneza. Raheli alimzaa mtoto wake wa pili anayeitwa Benjamin. Ukisoma Mwanzo sura ya 35 Mstari wa 16 na hadi wa 20. Hebu nisomee ili wanielewe ninachotaka kuzungumza hawa watu. Mwanzo sura ya 35 mstari wa 16 hadi 20 na tumeambiwa kujitathmini. Na hata hivi ninavyokupa, fanya tu tathmini. Mstari wa 16 unasemaje?
Neno la Mungu linasema, wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrathi.
Ndio. Ndio.
Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa,
Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa.
na utungu wake ulikuwa mzito
Naomba mnielewe watakatifu. Biblia inaeleza na utungu wake ulikuwa. Naomba mnisikilize vizuri. Unajua changamoto inayotusumbua kwamba hatuna muda wa kusikiliza neno la Mungu. Hata tunapokuja kwenye ibada watu wanawazawaza vitu vingine. Yaani hatuconcentrate kwenye swala la neno. Na ndio maana badala ya kuwafanya watu kanisani wapumzike na kumuona Mungu, badala yake wanaongezewa mateso. Sikiliza, Raheli akiwa kwenye uchungu wa aina gani?
mzito.
Mzito. Aha.
Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalishaji akamwambia, usiogope,
Ndiyo. Sikiliza lugha za manesi. Sikiliza lugha za manesi. Wakamwambiaje?
usiogope,
Usiogope.
maana sasa utamzaa mwanamume mwingine.
Muda sio mfupi unazaa mtoto mwanaume mwingine. Na naomba nikuambie lugha ambazo wanazungumzaga watu kwamba uchungu wa mwanaume na uchungu wa mwanamke unafanana, haufanani. Kuna tu story fulani hivi tu mazingira. Lakini sitaki niende huko. Lakini ninaomba uelewe hapa, mkunga anamwambia Raheli, uchungu wako uliko mzito, jikaze, usiogope, unaenda kuzaa mwanaume. Haya ni maneno yanayozungumzwa karibu kila mtu anayezaliwa. Tukiangalia humu ni wachache ambao wazazi wao waliwazaa bila kutiwa moyo. Ni wachache ambao mama alizaa peke yake akiwa peke yake, kwa stories zinazowezekana kufanyika kuwepo tunajua. Lakini wengi mama wanazaa wakiwa wana watu wanaowatia moyo. Aha.
Ikawa hapo katika kutoka roho yake,
Wakati huo, aha.
maana alikufa.
Sikiliza.
Akamwita jina lake Benoni.
Sikiliza. Raheli anasukuma mtoto anatoka pa akiwa mzima. Mkunga anaanza kushughulikia maisha ya Benjamini. Raheli anakata roho. Imagine mtu anazaliwa kwenye mazingira magumu kiasi hiki, kwa nini unaumiza maisha yake? Laiti ungetaka kujua amezaliwa kwenye mazingira gani, usingemfanyia upuzi wa namna hiyo unaofanya kila leo. Watu tunatoka kwenye mazingira magumu. Tukitaka kueleza hapa kila mtu historia yake, ulizaliwaje wewe na mama yako, kuna vitu vya ajabu utashangaa. Alafu unawafanyia watu mizaha mizaha, vitu vya kipuuzi. Unaharibu maisha ya mtu. Unajua Mungu alifanya kazi gani mpaka huyu mtu atokee? Benjamin anazaliwa, anatoka, mama yake anakufa. Benjamin anazaliwa akiwa hai. Benjamin hayuko peke yake. Kuna watu wengi ambao hawakunyonya kabisa titi la mama yao. Amemaliza tu kuzaliwa, mama akafa na akaanza kunywa maziwa ya ng'ombe. Mpaka leo ni mtu mzima. Wewe unamfanyia ukatili, wewe unamfanyia vitu vya kijinga na kipumbavu. Laiti tungelikuwa tuna muda wa kufanya tathmini, unamuuliza mama, Mama, ulinipataje? Manusura. Kuna watoto wanazaliwa, mama pengine wakati mwingine dakika za mwishoni wanamwacha mpaka mama anachoka, hawezi kusukuma mtoto, nguvu zimeisha, ndipo anapelekwa theater. Wanaanza kucheza bahati nasibu kuponyesha mama au mtoto, na mwisho mambo mawili linaweza likatokea. Moja, wanaweza wakaponyesha wote wawili au wakamponyesha mmoja au wakawapoteza wote wawili. Sina maana ya kukutisha, lakini nina maana ya wewe ufanye tathmini. Watakatifu, tukijielewa namna gani Mungu anatutengenezea process za kuja duniani, haiwezi kutokea kumuumiza mtu hata siku moja, haiwezi kutokea. Na hata kama kuna watu umewaumiza, yani ni rahisi mno, una uwezo wa kurudi kwao na kuambia na kuacha. Tunatoka kwenye mazingira magumu sana, magumu, mazito, yasiyoelezeka. Kwa nini mama zetu hawapendi kutueleza? Kwa nini mama zetu hawapendi kutueleza? Wanahisi ni kama watatengeneza hofu kwenye maisha ya watoto wao. Ndio maana hawapendi kukueleza ni kwa namna gani walikupata. Right, ungejua ukaona kwa macho ukafili kwenye akili zako, ungeona kile ambacho mama amepita. Na ndio maana niliwaambia wanawake, kaambia wamama, hebu waruhusuni mtu yeyote anayeitwa mwanamke, maana ni mama mtarajiwa, aje wakati tunajaribu tunazungumza vitu hivi asikie. Kama mama yako alikuzaa kwa bahati mbaya, naomba unisikilize, unawezaje wewe kuwa msagaji wakati mama alikugharimia nusu maisha yake yatoke ili wewe ufanye nini? Upatikane. Halafu leo wewe badala ya kumlipa kila ambacho Mungu amefanya, badala yake unafanya vitu ambavyo wala haviwezi kusimulika. Kuna watu wanapiga wazazi wao. Unajua ni kama hujanielewa vizuri. Kuna watu yuko radhi akae na mtu yeyote baki, lakini hawezi kukaa na mama yake, hawezi kukaa na baba yake. Yaani wanalazimika kwa sababu ya ajira, kwa sababu ya ajira. Mama amepata stroke, baba amepata stroke, anatafutiwa mtu wa kuishi naye, analipwa pesa ili mtoto asipoteze kazi. Anatafuta mtu, anamwajiri, anamweka kwenye nyumba nzuri aliyomjengea kijijini, anamwacha kule, anamweka na house girl, anamnunulia na simu, anakuwa anaamka asubuhi anauliza mama anaendeleaje, baba anaendeleaje, zile dawa tulizozileta anazitumia au hazitumii. Umemwacha mama, umemwacha baba, unaogopa kupoteza ajira kwa ajili. Ngoja nikwambie kitu kimoja unaweza usiamini. Nikiwa Geita, binti mmoja alisaka mama yake, alipoteza kazi yake na haikutosha mpaka na maisha yake yalipotea. Kwa nini? Anahangaika na maisha. Ngoja nikwambie, ni bora nipoteze ajira, acha nipoteze biashara, acha nipoteze vitu vingine kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Lakini mahali ambapo Mungu anakupa nafasi ya kupray party kwa ajili ya mzazi, Kwa ajili ya baba au mama, huo wakati sio wa kufumbia macho, ni wakati wa kuondoa ujinga. Narudia, acha kuumiza watu. Wamekuja duniani kwa mateso. Kwa nini unanitesa mara nyingine? Naomba nimalize kidogo kwa sababu tutapata muda mzuri mama, tutaendelea kuzungumza, mtanielewa vizuri. Ikiwa anafanya huduma mahali, baba mmoja ameoa na mke wake, wanaishi vizuri. Nazungumza ka sentence ambako wakati mwingine wa baba watu huwa tuna kadesturi ka kutokujali. Wakati mwingine ni yesi tunajali, lakini kuna wakati mwingine huwa kuna desturi ya kutokujali. Mama akajifungua mara ya kwanza mapacha, watoto wawili. Kabla watoto hawajakamilisha miaka miwili, mama alionekana kuwa na ujauzito tena. Mama akalea ule ujauzito. Alipokuja kujifungua, akajifungua mapacha tena, watoto wanne. Wale wengine ndo wanaelekea kukamilisha miaka miwili, mama ana watoto wengine tena wawili. Maisha wanayoyaishi pale nyumbani ni maisha ambayo hata kwenye ukawaida hayapo. Ni maisha ya mlo mmoja. Wanakula viazi asubuhi, mchana na jioni. Wakibahatika kula ugali, wanaula ugali kwa muda fulani, kwa mazingira yanayowezekana kufanyika kulingana na jitihada za mwanaume, maisha anayoyaishi. Unajua kuna wakati mwingine tunapiga soga zaidi, tunaacha kufikiria. Kuna mtu mmoja nilimjibu hapa akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilimjibu siku moja hapa akakasirika na hakunielewa vizuri, na akawaambia na watu wengine hawakunielewa vizuri. Nilimwambia neno moja kulingana na sentensi tuliyokuwa nayo. Nikamjibu hivi, hata kama nisingelikuwa mchungaji, nilipaswa kuwa baba wa familia, na hiyo familia ambayo nilipaswa kuwa nayo ilipaswa kula. Kwa hiyo hata bila sadaka, hata bila kazi hii, nilikuwa na wajibu wa kuifanya familia yangu ile isome, ifikie malengo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho hakiwezi kikaingiliana. Wito wa kutumika ulikuja, lakini wajibu wa mimi kama baba ninao. Kwa hiyo nina muda, nina uwezo wa kuacha kuhubiri nikaenda shambani. Kwa nini? Ninalazimika familia nilionayo niwajibike kama baba. Mama akiwa kwenye hatua ya kunyonyesha hawa watoto na hayo maisha, naomba mnielewe wa baba, na hayo maisha, mama akaonekana ni mjamzito, watoto hawajafikisha miaka mingapi? Miwili. Mimba ya ngapi hiyo? Tunaelewana eh? Mimba ya ngapi hiyo? Ya tatu. Akaitembeza hiyo mimba mama kwenye hayo maisha. Mimba haikukataa, iliiva. Alipokuja kuzaa akazaa watoto wawili. Kwa sababu afya ya mama inaanza kudhoofika, mimba ya kwanza watoto wawili mlo wa shida, mimba ya pili watoto wawili mlo wa shida, mimba ya tatu watoto wawili mlo wa shida, mtoto mmoja akafa akabaki mmoja. Akiwa amembakiza yule mmoja, mimi nilikaa naye mezani, baba wa hiyo familia. Na kuna watu wao wanakosesha kwenye kutafsiri Biblia. Nikakaa naye nikamwambia hivi, huu ni wakati wa kutafakari, kuona thamani ya mkeo badala ya kuona thamani ya vitu vingine. Kama hauwezi kujizuia, at least mimi ninakushauri tengeneza mazingira mazuri. Hutaki kutumia uzazi wa mpango, tumia uzazi wa mpango wa kalenda. Mwache huyu mama apumzike, alee watoto, baadaye ataendelea. Afya alionayo sio salama. Akaniona mimi muasi na anajisifia. Biblia inasema zaeni mkaongezeke. Na kama ni kuzaa kuongezeka, kwa nini Mungu alitupa akili? Ni lazima ujiulize maswali.
Tumeambiwa kujitathmini. Kwa nini Mungu alitupa akili? Ndio maana unapomuumiza mtu, kwa nini Mungu alikupa akili? Imagine nani anakufanyia kitu cha namna hiyo, unajisikiaje? Hamisha, peleka kwa mtu mwingine. Si unanielewa eh? Hauwezi kuendelea na hicho kitu ukiwa na akili timamu, unaachana nacho. Akasema Biblia inasema, akaniona kama mtu fulani ambaye sijakaa vizuri, na bahati mbaya wakati huo ndo nimeoa. Kwa hiyo nikaonekana ni kama maisha ninayoyazungumza ni maisha ambayo siyajui. Nikarudia kwake mara nyingine, kwa sababu alikuwa kwenye grupu langu la fellowship. Nikamwambia hivi, narudia, usalama wa maisha ya mkeo ni wa muhimu kama unavyoliamini neno la Mungu. Biblia inasema mtu asiyeweza kuwatunza wa kwake, yaani wale wa nyumbani mwake, ni mbaya na anahesabika ni sawa, ni zaidi ya mpagani. Hakunielewa. Akiwa mtoto yule hajakamilisha miezi miaka miwili, mama alionekana mjamzito. Acheni kujishangaza. Kuna wanaume wana vituko. Unabeba mimba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka unaingia leba, unapiga kelele, ndo anabeba basikeli kwenda kuweka rahani atafute hela. Huo muda ndo anampigia simu anamwambia Festo, yani mke wangu yuko amepelekwa anaenda kujifungua. Wakati mimba imeingia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, miezi, wiki 38, wiki 40. Mama anahangaika, hana hata nguo za kufunga mtoto, hana hata nini cha kufanya nini, hana hata baba yupo tu. Na hawezi kuona hayo mahangaiko yanavyoendelea. Baada ya muda mfupi ukija, hata kabla hujakaa vizuri, ni wa kwanza huyo kuwepo. Attention. Huruma ya mama ambayo wakati mwingine ana sacrifice maisha yake kwa ajili ya mtu mwingine. Mama, mimba haikukataa kuiva, iliiva. Naizungumza sio kwa kufurahisha, ni vitu ambavyo vinaumiza moyoni. Huwa sifikirii sana na sitamani sana kuumiza maisha ya mtu, kwa sababu ninajua mahali ambako Mungu amemtengeneza, amemtoa mahali pagumu na penye shida ngumu. Kuna watu huwa wanazaliwa hata nguo ya kufungwa tu wanakuwa hawana. Krismasi moja, mnakumbuka kuna mtoto mmoja alizaliwa hapa hapa kanisani, mama akiwa hana hili wala lile wala nini wala nini, hapa tu kanisani. Sio kitu cha kujaribishia. Leo unaonekana hivi. Ndio maana kwenye Ezekiel 16 anasema, nilikukuta wakati umezaliwa unakaa kwenye damu, hakuna mtu aliyekuwa anajali maisha yako. Nikasema na uishi, nawe ukaishi. Hakukuwa na mtu wa kukukata kitovu, nilikukata kitovu nikakuteka. Haukuwa na nguo za kuvaa, nikakuvika. Anaonyesha Mungu process anazozitenda kwenye maisha yetu. Unapata wapi nguvu wewe? Unapata wapi? Imagine, yes, umezaliwa hukumuona mama. Kaa vizuri, utapata habari kwa nini mama aliondoka mapema. Acha tu kuwachukia waliokulea. Acha kuingiza hasira ya kwamba kwa sababu sio wa mama zangu wazazi. No! Fikiria kwanza. Haikupata shida. Usiku wamelala, ghafla mama akapata uchungu. Mama alizaa watoto wawili tena. Mama anamaliza kusukuma mtoto wa kwanza, akamaliza kutengeneza. Baba alikuwa na mtaalamu amefundishwa, kuna kaelimu ka uwavi, si mnaujua eh? Kule kijijini kuna kaelimu ka uwavi alikuwa nako. Kwa hiyo mtoto wa kwanza ametolewa pale, akamkata kitovu vizuri, kila kitu. Baada ya muda tena mama akasukuma mtoto wa ngapi? Wa pili, bila shida, kwa mazingira aliyowezekana kwa. Lakini nakwambia hivi, baada tu ya kumaliza kumtoa mtoto wa pili, mama akamshika mkono mume wake, Akamwambia, mume wangu uwalee watoto wangu. Akakata roho. Sio kitu cha kufikiria kama unavyowaza. Unapomuona mtu hata kama ni mwembamba, ni mfupi, hana fedha, hana chochote, Mungu amemtoa mahali pagumu sana. Acha kuumiza maisha yake. Acha kuumiza maisha yake. Mwache. Hakuhusu, mwache. Mwache. Haikuhusu, mwache. Akaanza maisha ya watoto wawili kuanza kuwanywesha maziwa. Mama anaondoka. Yale maneno ya mke wake hata leo ukikutana naye atakuambia hajawahi kuyasahau. Baada ya muda akaja kwangu akaniambia, mwinjilisti, ninaomba unisamehe, sikuamini na sikujua ulichokuwa unakizungumza. Laiti ningekuelewa usingempoteza mke wangu. Hanaye tena. Kwa mtu asiyefanya tathmini. Na ndio maana kuna watu akifiwa leo anaoa kesho, wala hawezi kuona shida. Na watu wanakushauri kwamba sasa utawezaje kuwalea hao watoto? Inategemea umeishije na huyo mtu. Sio rahisi. Sio rahisi. Jana kuna mazishi yamefanyika mahali, mama alipokufa, kulingana na maisha waliokuwa wanaishi, mama mtu na mke wake, mama ametangulia kufa juzi. Wakati wanaandaa mazishi yake ambayo yalikuwa yanafanyika jana, walipokamilisha ratiba watoto kumwambia baba kwamba mama tunamzika kesho, baba naye akafa. Mazishi yake yanatarajiwa kuwa kesho. Jana wamemzika mke wake. Unapofeli maisha, usitamani na watu wengine wafeli. Mpendwa, usisambaze maumivu yako ukayapeleka kwa mtu mwingine. Mungu anatengeneza prosesi kubwa kutuleta. Mama, kwa nini unakata tamaa? Hiki ni kitu ambacho Mungu alikiweka kwetu, na hiyo ndiyo namna ambavyo mwanadamu anakuja duniani. Hatuna namna ya kukwepa, hata kama teknolojia ingeongezeka kiasi gani, lakini hiyo ndiyo njia lazima. Ukikataa kusukuma, bado maumivu utakutana nayo kwenye operation. Sio kitu kidogo kama unavyofikiria. Kwa kuna mahali tunatoka. Mungu wa mbinguni akupe neema.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno mazito lakini yenye kutujenga. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana inafikia watumishi wanaandika vitabu ili wakati mwingine maneno kama haya yaweze kufundisha vizazi na vizazi.